Mtazamaji, ni saa 10 kamili saa za alasiri, saa za Afrika ya Mashariki, popote ulipo siku hii ya Jumatano tarehe 18 mwezi ukiwa ni wa 10 ama ukipenda Oktoba 2017. Hujambo, nikitumai kwamba alasiri yako inakuendea vyema. Karibu tuendelee na mtiririko wetu wa taarifa ambazo tunakuandalia, taarifa ambazo tayari tumezipokea na zile ambazo tunazoendelea kuzifuatilia kando na zinazochipuka hivi sasa. Hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi naitwa Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, basi wacha nikupeleke katika uwanja wa Kamkunji ambako kuna mkutano wa siasa unaoendelea hivi sasa, na ambaye yuko kwenye jukwaa ni kiongozi kutoka upande wa NASA, mmoja wa viongozi wa NASA pale ambaye ni Moses Wetangula, seneta wa kaunti ya Bungoma, hivi sasa anahutubia wananchi. Hebu tusikilize, alafu tutarudi tuendelee na taarifa ambazo tulikuwa tumekupangia.
Why are you afraid of reforming the IEBC? Why are you afraid of reforming the IEBC? Hamwezi kutembea going to address rented crowds and hired crowds, and then you come and tell us tarehe 26 lazima kutakuwa na uchaguzi. We are not boycotting elections. We are saying there will be no elections. You must mark our words. We are not boycotting elections. We are saying there will be no elections. Lazima wasikie hii sawasawa. Nikimalizia, nataka kuwaomba Wakenya, hasa nyinyi vijana wetu, musife moyo, musiregee, musirudi nyuma. Lazima tusimame imara. Ile ushindi ya Raila na Kalonzo waliopewa na Wakenya lazima ihitimizwe, lazima iheshimiwe, lazima ikubaliwe, lazima ifanyike. Na wanajeshi wetu, our first and last line of defense are the people of Kenya. Sisi hatuna majeshi, sisi hatuna polisi, sisi hatuna tear gas, sisi hatuna bunduki, sisi tuna wananchi. Na wananchi ndio ngao yetu, wananchi ndio our defense. Na mtasimama imara na Raila. Hebu nione mkono. Nikimalizia, tunamletea salamu za ndugu yetu Kalonzo Musyoka ambaye yuko Ujerumani kwa ziara rasmi kwa niaba ya NASA. Munasipokea? Munasipokea? Mwisho kabisa, Bwana Chebukati, today you have spoken, you have moved, but you have not moved enough. I want to advise you for free. Ukiangalia historia, nobody remembers who are the commissioners who served with Chesoni. Nobody remembers the commissioners who served with Kivuitu. Nobody remembers the commissioners who served with Isaka Hassan. Nobody will remember the commissioners who served with Chebukati. Ni wewe na wewe na wewe, hakuna mwingine. If they have made it impossible for you to deliver an election, my brother, reconsider your position and leave, because to mitigate an injustice is to participate in an injustice. May God bless you. Sasa namuita ndugu yangu Ma DVD. Vindu vichenjanga. Vindu chenjanga.
Khwechile olundi bana befwe nende lwimbo lwa dijitali. Khokhumenyekho limenya lya digital mufwananishekho nende lya khale mulole khuti kaba kariena khuche.
Haya,
Bindu bichenjanga silone kumusi.
haya, haya, saa inaendelea, si ndio? Na kuna viongozi chungu nzima hapa. Kwa hivyo mimi dakika yangu nitasema hivi. One, one, number one, if Akombe has spoken and Akombe has resigned and she has said there is no way she can be party to rigging again, and she has left, And Chebukati has also admitted that it is impossible to conduct a free and fair election. Then what Uhuru is telling us will happen on 26th shall be an opinion poll of Jubilee supporters. That is the simple message. That will be an opinion poll of Jubilee supporters, not of Kenyans. Jambo langu la pili, Chebukati. Chebukati. The message is so clear. These people are not going to change because they don't want change. They are putting you in a corner. And when the time comes, utabaki peke yako. Na mimi nataka niwakumbushe Wakenya kwamba kulikuwa na watu kule Argentina, mmoja aliitwa Pinochet, akakuwa dikteta kule, akafikiri atakaa, atakuwa na uwezo, lakini wakati serikali ya wananchi ilikuja, walitoa yule Pinochet wakamrudisha, and he was put in trial for crimes he committed when he was in office illegally. Kwa hivyo sisi tunaambia hawa watu ambao wako hapa, don't be party to an illegal act. You people of IEBC, you are being driven to commit an illegal act, a treasonable act. And if you continue, when the time comes, Kenyans shall hold you to account. Hiyo ndio ujumbe wangu na mimi nimemaliza. Sasa nataka kwa dakika hii niwaambie kila mtu ambaye atakuja hapa atapata dakika moja moja, kwa sababu kuna viongozi chungu nzima, si ndio? Kwanza kabisa, ngoja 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 ngoja, anakuja NASA hawa.
Barabara mtazamaji, subiri kidogo, tutakuja huko baadaye kuangazia tu kinachoendelea katika mkutano huo ambao viongozi wakuu wa muungano wa NASA wameweza kutoa hotuba zao, na kwa mkumbo mmoja tu, yani wote wanasema kwamba sasa ni kwamba hakuna tena uchaguzi. Hii kulingana na viongozi hao wa NASA ambao walikuwa wanaongozwa na Raila Odinga, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi, isipokuwa Kalonzo Musyoka ambaye yuko ziarani kule sehemu za Ujerumani. Wanasema hakuna tena uchaguzi na wala hawataki mabadiliko. Zaidi ni kwamba wamepigia upatu sana baadhi ya hotuba ambazo zimetolewa hii leo, hususan kutoka kwa viongozi wakuu wa IEBC akiwemo Wafula Chebukati, na ujumbe mahsusi pia wameuona kwa Wafula kumwambia kwamba haya haya, na vile vile na kutokamana na kile ambacho kimeweza kutokea mapema hii leo alfajiri baada ya Daktari Roselyn Akombe pia alipopeana barua yake akisema kwamba amejiuzulu katika wadhifa wa kamishna katika tume ya IEBC kutokamana na changamoto mbalimbali ambazo aliweza kuzitangaza pale, changamoto ambazo nyingine pia ziliweza kutolewa kwenye taarifa ambazo tutakueleza kwenye muda usiokuwa mrefu ambayo ilitolewa na mwenyekiti wake Wafula Chebukati. Mtazamaji, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Moja kwa moja basi wacha nikuangazie tu baadhi ya taarifa tulizokuandalia kwenye vidokezo.
I will not allow anyone to destroy this country as long as I'm the referee of this contest.
Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati atoa wito kwa viongozi wa pande zote mbili kukutana kutatua mizozo kuhusu uchaguzi. Maoni tofauti yatolewa kuhusiana na kujiuzulu kwa kamishna wa tume ya IEBC Daktari Roselyn Akombe. Wakimbizi wa kambi ya Eldume kaunti ya Baringo warejea makwao baada ya serikali kuwahakikishia usalama. Na Rais Uhuru Kenyatta yuko huko Laikipia kuomba kura za marudio ya urais, huku upande wa NASA ukifanya mkutano Kamukunji.